Oh, tazama mawingu. Tanzania yangu ni nchi nzuri sana. Ukitazama ni nchi inayopendeza, ni nchi bora kabisa na uongozi ulio mzuri. Lakini liko jambo linanitatiza sana na linanisumbua mno. Unajua, napita mitaani, natembea barabarani, nikitazama kwenye nguzo nakuta kuna matangazo. Nikienda Instagram kuna matangazo, nikienda Facebook kuna matangazo, na watu wako free. Nikiangalia ili nchi ikombolewe, tunahitaji kuwa na watu wafanyakazi, watu wenye bidii, watu wenye kuamini katika hali ya kuumbwa kwao, watu ambao wanaamka asubuhi ili akatende kazi. Lakini Tanzania tunalogwa. Tanzania ni ushirikina mazingira. Natamani ningekuwa rais, ningekuwa rais mahali hapa katika nchi hii. Eti unakuta mahala linatoka tangazo kutafuta pete ya bahati, kumtafuta mchumba aliye mbali, kumtafuta mke aliye mbali, kumuita aliye mbali. Tunatoa utajiri bila sadaka, mwenye shida kupata kazi. Yaani kutafuta eti vitu unatafuta kutumia pete ya bahati, unatafuta kwa kutumia eti kupata kazi, unaenda kumtafuta mganga. Lakini cha kushangaza zaidi, mimi nilikuwa nafikiri labda hao waganga ndio labda ni watumishi wa shetani. Unaenda makanisani nako, mama yangu ndio akueleweki. Mchungaji anasema ukitaka kupata mchumba njoo kanisani, ukitaka kupata kazi njoo kanisani, ukitaka kufanya hivi. Kwa hiyo mambo yote ni miujiza. Taifa litaendelea, litaendelea kupitia wapi? Ningekuwa rais nchi hii, ningepiga marufuku hayo matangazo, matangazo, pete ya bahati, kumpata mchumba, kumpata. Kwa nini tuende kwa miujiza? Kwa nini tusiishi kisayansi? Mungu aliniumba kwamba mchumba anapatikana kwa mazungumzo, kwamba kazi inapatikana kwa taaluma. Ni kwamba ninasoma napata taaluma, taaluma yangu inanipa kazi. Lakini pia kazi, kulima, unahitaji nini ili ulime? Unahitaji pete ya bahati ili ulime. Unahitaji muujiza, utajiri ili nifuge, nifanye kazi, nifuge wala kuku wazaliane, badala ya kufikiri kutumia kichwa. Naambiwa kuna utajiri wa bahati. Ningekuwa rais nchi hii, ningepiga marufuku wote utoweke. Leo inasababisha vijana hawafanyi kazi, wanazurura kutafuta bahati, mara sikutafute bahati kwa waganga, mara Freemasoni, mara kule. Wote wamekuwa na utajiri wa picha, wanaishi kwa ahadi. Huwezi ukaloga vijana, wawezi kuwa na maisha ya picha, maisha ya kufikirika. Tunategemea tunakuwa na taifa. Taifa la aina gani kama sio ujinga, kama sio upumbavu? Samahani kama natukana, mnatakiwa kunielewa. Vijana kafanye kazi, kijana kahangaike, kijana katafute, soma shule kama kusoma, soma, toil, angaika, nenda bukua, don't waste your time. Achana na smartphone. Kama unasoma shule, nenda kahangaike. Leo tuna mtu anaenda kutembea kijiweni, anarudi nyumbani, anamkuta mke wake amehangaika, ameuza nyanya. Mwanaume anarudi na kula chakula. Kaa na familia yako kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Ningekuwa rais, hii tabia ningevunjilia mbali. Haya matangazo ya waganga ningevunjilia mbali, na wachungaji wote wa makanisa ambao wanawaambia watu si kuna kusafisha nyota, si kuna kufanya nini, ningepiga marufuku, ningevunjilia mbali. Na kama mnasikia leo iwe mwisho.